Kijuma, nimeamka sasa hivi. Ninachokihitaji nataka talaka yangu. Nimechoka kuishi na wewe humu ndani. Nahitaji talaka yangu nikaanze maisha yangu mwenyewe.
Hivi wewe mwanamke wewe una mapepo au una kitu gani ambacho kinakusumbua hapo kichwani kwako? Yaani umeamka tu asubuhi asubuhi, jambo la kwanza ni kudai talaka, la pili ni talaka, la tatu ni talaka. Okay, niambie hiyo sababu ya kudai wewe talaka ni nini? Maana sasa hivi tuna wiki sasa hivi unaimba tu wimbo wa talaka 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 talaka.
Sina sababu yoyote ya kudai talaka, sina sababu yoyote ya kuhitaji talaka. Nimechoka kuishi na wewe, yani nimejikuta tu sikupendi. Moyo wangu yani umekufa kabisa, hata kukaa na wewe yani basi tu najilazimisha. Sihitaji kukaa na wewe. Nataka talaka.
Yaani unaongea eti kirahisi rahisi eti kwamba unipendi. Yaani wewe mwanamke kwani una nini wewe? Ndoa haina hata mwezi mmoja. Leo yote unakuja kuniambia kwamba unipendi. Ni sababu zipi ambazo zimepelekea sasa wewe uingie kwenye ndoa kama wewe ulikuwa unipendi mimi? Kwa maliziano kabisa, na ukasema kabisa kwamba utanivumilia mimi kwenye shida na kwenye raha. Alafu leo hii unakuja kuniambia kwamba eti kirahisi rahisi unipendi. Hivi wewe unajitambua kweli?
Sasa kama ndoa ina wiki moja si mwezi mmoja, mimi inanihusu nini? Na hivyo vitu vyako vya kufanya mimi vinanihusu nini? Una vitu vyako vya kufanya, fanya peke yako. Ndoa ina mwezi, ina wiki, mimi hainihusu. Nahitaji talaka yangu. Nimechoka, sikupendi, yani nakuchukia mpaka nikilala na wewe yani basi tunajisikia yani sijui, ila nimekuchoka.
Basi sawa. Na mimi ninachokwambia sasa, talaka mimi sikupi. Na sitochukua muda wangu wowote ule eti kukaa chini kuandika talaka nikupatie wewe. Huo muda futa. Yaani sitofanya chochote kile kinachohusiana na talaka.
Wewe umechanganyikiwa? Hivi unanielewa ninachokwambia au unataka tu kulazimisha mambo ambayo hayawezekani? Nakwambia hivi, sitaki kusikia kitu chochote. Sitaki kuelewa neno lolote. Sikupendi, sikuhitaji, nataka talaka yangu, nataka niishi maisha yangu.
Wewe vipi tena?
Nina mazungumzo na yeye Sarungi.
Kwa hiyo hauoni chini ninachokifanya hapa? Kama unataka kuongea tuongee hapa hapa na kusikiliza.
Naomba tuende nje tukazungumze.
Sina huo muda, kama huwezi kuongea hapa basi naomba uniache na kazi zangu.
Asnati. Wasnati. Asnati.
Sarungi, mbona jana tumepangana vizuri alafu umekuja kuniangusha? Nimenunua mpaka kondomu alafu hujatokea.
Hivi Asnati, kwa nini unashindwa kuwa muelewa? Nimeshakwambia kwamba sahau kabisa mahusiano kuhusu mimi na wewe. Mimi sikuhitaji, wewe si una mumeo. Hasa kinachokufanya uhangaike na mimi kitu gani? Naona hujafika kwamba mimi nina mwanamke wangu. Sasa naomba unisikilize. Ukiendelea na hiyo tabia yako, Asnati utakuja kuniona mimi mbaya.
Sarungi, kuhusu mimi kuwa na mume, hiyo tayari nimeshaanza kuifanyia kazi. Niko tayari kuachana na mume wangu ili mradi niwe na wewe. Kwa ninavyokufuata kukuelekeza wewe hisia zangu na kuwa naelewa nini nakifanya.
Hivyo una akili kweli? Kwa hiyo wewe ndo wale wanawake ambao wanavunja ndoa yao kwa mikono yao, si ndio? Asnati, hicho unachotaka kukifanya, fanya kwa maamuzi ya kwako wewe mwenyewe tu binafsi, lakini usifanye kwa sababu ya kwangu mimi. Na wala usitegemee kwamba mume akikupa talaka kwamba mimi ndo nitakuoa. Yaani mimi niache kumwoa mwanamke wangu nikuoe wewe. Hicho kitu hakiwezekani.
Sarungi, niko tayari kufanya kitu chochote kile ambacho utakuwa unakihitaji. Na kuomba tafadhali.
Hicho kitu chochote ambacho unataka kufanya kwa ajili yangu, basi mimi nakuomba fanya kwa ajili ya mumeo, ili mradi ulinde ndoa yako, sio kwa ajili ya kwangu mimi. Na naona kabisa hauna cha maana cha kuzungumza. Mwangalie kwanza vile alivyo.
Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa msalani.
Kwa msalani bila ndoo ya maji.
Niliazima ya jirani nimeiacha huko.
Sawa, nimekuita sana hapo, ulikuwa hujaitika. Maana simu yako ilikuwa inaita sana. Alafu pia na mazungumzo na wewe.
Ulipokuwa unaniita nilisikia, sema nilikuwa msalani nikashindwa kuitika. Twende tukazungumze, haina shida.
Mpemba, leo nimekufumania macho kwa macho. Ulikuwa unafanya nini na mke wa mtu pale? Tena mmechagua sehemu ile tulivu, mnafanya vitu vya ovyo. Je, nikuulize swali, hujui kama yule mke wa mtu au hujui yule ni nani? Isitoshe ni majirani, lakini unafanya vitu vya ovyo. Wewe umuogopi mume wake? Nikikuangalia vizuri anavyokuzumu hivi, nakuona kama mtu wa maana, mtu mstaarabu, mtu ambaye hauna mambo kama hayo, lakini kweli mzee siye, kumbe ndiye.
Mimi nafikiri ndugu yangu unanijua vizuri sana. Mimi mambo ya ovyo kama yale na mimi ni vitu viwili tofauti. Ila yule mwanamke anasumbua vibaya. Yaani naweza nikasema sijawahi kukutana na mwanamke ambaye anasumbua kama mke wa Kijungu. Yaani kiukweli mdada ananisumbua sana. Na nimeshajaribu kumepuka kila ninavyoweza, lakini bado anaendelea kuning'ang'ania. Na kama kile ambacho kilichotukuta pale ni bahati mbaya tu. Yaani hakuna chochote pale ambacho kilichokuwa kinachoendelea.
Muogope Mungu. Sawa, unasema uko hauna nia, mpaka unafikia stage ya kupiga kisi, mna kisi mdomo kwa mdomo, sio kisi, ni denda, midomo yenu imenatana hivi. Unasema una nia. Wewe bwana, kubali tu, usionekane kama msimama peka kosi sheria. Wewe ushakutwa na hatia, kili makosa, ndio mimi nimetenda, onekana umekosea.
Lakini utaka ukatae, wai ukatae wakati nimeona. Au nyewe niseme nimeona AI pale, maroboti.
Wewe inawezekana lile jambo umelikutia tu kati. Sawa? Lakini jinsi ilivyokuwa, baada ya kunilazimisha sana mimi nikataka kuondoka. Baada ya kuonyesha msimamo wangu, wakati naondoka ndo kanivuta, ndo akanilazimisha kanikisi vile. Wewe unafikiri mimi mpumbavu naweza nikakisi sehemu kama zile pale hadharani kama vile? Mimi najielewa, alafu mimi najitambua. Na kitu kingine ndugu yangu, mimi nakujua wewe. Muda mwingine mdomo wako unakuwa hauna breki. Hauangalii sehemu ya kuongea, hauangalii ni kitu gani cha kuzungumza. Muda wote unaropokwa ropokwa tu. Sasa nakuomba kile ambacho ulichokiona pale kikalie kimya. Na unatakiwa ujue kwamba ile ni bahati mbaya. Endapo tukija kumwambia mumewe, utakuwa umeshaharibu kila kitu. Na sio kuniharibia tu mimi, lakini hata yule mtoto wa watu tayari umeshamharibia, kwa sababu ile ni ndoa. Na siku zote ndoa inakuwa ni makubaliano baina ya mke na mume. Na yule pale kama unavyojua, maisha yake ni magumu sana yule mtoto wa kike. Kwa hiyo ukifanya chochote tu unaenda kumharibia maisha yake. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, hili jambo likalie kimya, yani fanya kama kijatokea chochote kile.
Sawa. Ila sijui labda nyewe masumaku, we chuma, yeye sumaku. Ndio maana kakuvuta tu ile busu ile umevutika papo. Ila sijaji kuhusu hilo. Ila hapo tuje hapo saizi hapo. Naona kama unaenda kunileftisha hivi. Ushaniona mbea, yani unaniita mbea. Mimi bana umbea sina. Ni mtoto ulijali, kwa hiyo siwezi kuwa na tabia za umbea mbea, ni umama. Kwa nini nifanye umama? Kwa hiyo ni vitu siwezi kuvifanya. Acha kuniweka huko kwenye makundi ambayo sio. Mimi siri nitatunza, kwa ninalo, kaba ninalo. Tena makoo mawili. Na nundu huku mbele ili hapo unaliona. Kuna lingine lipo huko kwenye mti wa mgongo kubwa hilo. Kwa hiyo siri nitatunza. Ondoa shaka kuhusu hilo.
Sawa, kama ni kweli ambacho unachoniambia, mimi nitakushukuru sana na nitakuwa na kweli, yani wewe ni mtoto wa kiume ambaye umekamilika. Kwa hiyo basi sawa, ina shida. Basi acha mimi niende nikaendelee na shughuli zangu nyingine, ila kama nilivyokuambia, kaa kimya.
Ni sawa, lakini kuna shabiki langu mmoja hivi niliimba mkono mtupu uwaga ulambwagi penzi chuku chuku nimelitia maji. Family life. Acha niende, nitatunza baba.
Asnati, naomba uniambie jana ulikuwa wapi?
Jana si nilikuwa naenda saluni kutengeneza nywele, nimefika kule umeme hamna, ndo nikarudi.
Kwa sasa hivi ukienda saluni ukirudi unarudi na kondom kwenye mkoba, si ndio?
Kondom niliamua tu kununua jana ili tukishiriki tendo tutumie, au kuna ubaya?
Ah? Yaani sasa hivi ukishiriki tendo na mimi unatumia kinga. Imeanza lini hiyo tabia?
Sijisikii, ndio maana nikaamua kununua.
Nisikize mwanamke. Usinifanye mimi ni mpumbavu. Au usinione mimi ni poyoyo sana mpaka kufikia kwamba unipande kichwani. Ushaanza kunichiti, sio?
Sasa ningekuwa na kuchiti ningerudi nazo mpaka nyumbani jamani.
Wewe. Asnati, leo nitakupiga. Wallahi nakuapia, leo nitakupiga. Sijawahi kukugusa hata siku moja. Wala sijawahi kunyanyua mkono wangu mimi wewe kukupiga hata kidole tu, lakini leo nitakupiga. Naomba uniambie Asnati, unanichiti?
Ushaanza makelele yako sasa. Nimetoka nilikotoka, nimekuja nikae nyumbani nipumzike, wewe tena unakuja kunivuruga. Mimi nimekuja hapa leo nitulie, lakini wewe kila muda mtu akikaa tu akitulia lazima upige makelele, sio ukoje?
Mai, mambo?
Poa, mzima.
Ya, mimi niko poa.
Niambie.
Vipi? Unakumbuka kuwa leo tuna miadi?
Maana leo nimeamua nivunje ratiba zangu zote kwa ajili yako. Sasa niambie, unakuja au ulikuwa unanizingua tu?
Eh, ndio nakuja. Kwani uniamini?
Nakuamini sana mpenzi wangu, ila nilikuwa nataka tu kupata uhakika kutoka kwako,
Sawa, usijali, nakuja sasa hivi. Niendeleza hadi nzuri.
au sio?
Mm.
Aya, basi poa.
Haya, poa, bye.
Wewe vipi wewe?
Kwa umenifuata mpaka huku. Nimekukimbia chumbani sitaki makelele, unanifuata mpaka huku tena.
Hebu twende ndani tukaongelee ndani.
Nimetoka ndani kwani mimi sijui kama kuna chumba kule. Nimekuja sebuleni sitaki makelele na wewe.
Wewe unajua sasa nitakuzingua unajua. Hebu twende ndani basi tuangalie ndani huko.
Kama umeshafika wewe ingia tu ndani kwa sababu mlango upo wazi. Ingia mle ndani.
Kijana, na wewe kijana. Unajua mimi nashindwa kuelewa. Yaani mnanichanganya hivi kichwa. Mnanigia mzigo mzito. Sawa. Kuachia nyumba mimi ya ulisi na wazazi wangu isiyo sababu kunitesa, kwa sababu mimi kijana naendesha hii nyumba, nyinyi ndio mnisumbue kichwa. Kama ye bwana, kuhusu swala huyu kijana, nishakwambia huyo unayetembea naye ni mke wa mtu. Lakini sasa wewe sio muelewa, ukaona itoshi kule ambako ni kuwafuma, mmekuja kufanyia hapa hapa. Umekamatwa. Saizi hapa naitwa vikao. Au unajivunia hivyo rangi yako, muonekano wako, kwa sababu kijana watu umemzidi nini? Hawa vidredi hawa wanapiga. Mimi bado sije kuniita bwana, ni mwenye nyumba njoo nitetee huku. Hiki kikao ni cha mwisho. Wewe kijana akikusumbua umwashe. Nyewe venye vidredi. So mimi sikuona hata haja ya kuitwa hapo kwenye hiki kikao. Ila kijana mimi nakuomba ubadilike.
Kwanza mimi naomba mnisamehe sana kwa hichi ambacho kilichotokea hapa. Lakini leo itanibidi tu niongee ukweli kwa sababu hili jambo mimi limekuwa linanikera sana. Mimi kiukweli sina mahusiano yoyote na mkewe huyu. Ila mke wake yeye ndo ambaye ananifuata kila siku. Kila siku amekuwa ni mtu wa kunilazimisha. Na amenihakikishia kabisa kwamba atadai talaka ili mradi awe na mimi.
Lakini mimi nimeshamkatalia kabisa, nishamwambia kwamba mimi sihitaji mahusiano na yeye. Hapo mimi naona cha kufanya tu, yeye aende kakae na mkewe, akamkanye mke wake aachane na mimi. Sio mimi anikanye nikaachane na mke wake, kwa sababu mimi sina chochote kile na kuhusiana na mke wake. Mimi nina mwanamke wangu na nampenda sana. Na siku sio nyingi naenda kupeleka mahari kwao na muoa. Sasa nihangaike mke wake mimi wa kazi gani? Hapo mimi nahisi ni yeye tuenda kuongea na mke wake, mambo mengine yaendelee.
Baba mwenye nyumba, yaani mimi naona kabisa kwamba tukiendelea kukaa hapa hapa kutatokea matatizo, kwa sababu anachokizungumza mimi naona kinazidi kunitia hasira. Yaani haiwezekani mimi mwanamke wangu mimi eti aje amtongoze huyu eti kwa sababu ya kirangi chake hicho alichokuwa nacho sijui nini, eti mke wangu mimi ndio aje apagawe na hivyo. Hicho kitu hakiwezekani. Huyu ukamlazimisha mke wangu kufanya hivyo anavyotaka yeye. Sasa sikiliza baba mwenye nyumba. Sawa, ili tusigombane wala kusiwe na mizozo. Mimi ninachokitaka ni kitu hiki kimoja. Hapa ndani kuwe na sheria. Mimi nina mke. Inahitajika nibaki humu ndani kwa sababu nina mke tayari nishaoa. Ambaye hana mke akatafute mke aoe ndio aingie ndani humu. La sivyo humu ndani tutaendelea kuchukuliana wanawake hivi mpaka lini? Wake zetu sisi wanalazimishwa kufanya vitu ambavyo havitaki. Mimi ninachokiomba ndio hicho baba mwenye nyumba. La sivyo humu ndani kutakuwa kuna mizozo ambayo wewe utakuja kushindwa kuizuia. Haki ya Mungu nakwambia, nitakuja kuua mtu mimi.
Sio kama nakucheka, sikucheki. Ila hata ungekuwa wewe, sidhani kama ungeruhusu hicho kitu kitokee. Hapa sio bungeni baba, hii ni nyumba. Kwa hiyo naamua mimi. Cha kwanza, hilo wazo lako siwezi kulipitisha kwa sababu mimi nakudai kodi ya miezi mingapi hapa?
Sasa si mitatu tu.
Mitatu tu. Sio tu, seke tu. Kwa sababu ni mingi, ingekuwa michache ungelipa. Huyu siwezi kumfukuza. Japokuwa hana mke, mimi mwenyewe tu na demu. Wenyewe unanijua. Kwa nini nijifukuze hadi mimi mwenyewe? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Huyu bwana ananidai mimi kodi. Katoa miezi, ongezea na kidole kingine, miezi 6. Afu eti leo mfukuze ubaki mwenyewe wake. Yaani hicho kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kama huwezi, ondoka wewe na mke wako. Yaani ukiona kama umeshindwa, huyu mimi siwezi kumfukuza. Japokuwa na makosa sijui ana manini, ni nyie tu tengenezeni mke wako ni tamaa zake. Kapagawa na kirangi cha bwana nani Mpemba wa Zanzibar na kirangi kama cha mtu wa Dubai, ndo kadatika. Kwa hiyo ongea na mke wako. Full stop. I'm finished. No discussion. Nadhani umenielewa. Sikia. Neo wachege. Sawa. Usione kwa sababu umebarikiwa kirangi usumbue wake wa wezio. Umenionya mimi nisiseme, sawa, sijasema, umejionyesha mwenyewe. Kwa hiyo hiyo tabia sio nzuri.
Sawa baba mwenye nyumba, mimi nimekuelewa.
Mapenzi uchizi, lakini mapenzi furaha. Sikujua ni hivi, sikujua bala. Mbona nakosa amani, mbona nakata tamaa? Kwani mapenzi ni nini? Oh, oh. Nipeni, nipeni maana ya mapenzi, maana sijiwezi, siwezi, naumia moyoni, yanauma, yanauma, naumia.
We kaka,
Naumia, naumia.
Umesahau.
Ulikuwa chaguo langu na nikakupa moyo, nikakuthamini na kukupa roho. We mwaya, we mwaya, sikujua mchanga ni mzito kiloana. Unataka kunifunga kwenye jela yenye laana. Yeah. Ulikuwa chaguo langu na nikakupa moyo, nikakuthamini na kukupa roho. We mwaya, we mwaya, sikujua mchanga ni mzito kiloana. Unataka kunifunga kwenye jela yenye laana. Oh, talaka, talaka, talaka. Unaitaka ya nini? Talaka, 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 talaka. Unanitesa wewe, nakupenda Bwana. Talaka. Oh.
Mke wangu, yani naona kabisa humu ndani sisi tuna maadui wengi sana. Yaani tuna maadui hivi. Yaani haiwezekani leo hii baba mwenye nyumba awe anamtetea yule Cheupe. Yaani anakuwa yuko upande wake. Eti anasema kwamba wewe ndio umeenda kumshawishi yule kijana mpaka mkafumaniwa na yule binti. Hivi hiyo kitu inawezekanaje? Yaani mke wangu wewe kweli wewe eti na akili zako uwe na akili ya kwenda kunichiti mimi, hicho kitu kinawezekana kweli? Mimi najua kabisa mke wangu huwezi ukafanya hivyo, lakini huwezi amini baba mwenye nyumba kang'ang'ania. Na mimi nikamwambia hivi, sawa, kwamba basi sawa, tufanye hivi kwamba mimi na mke, huyu hana mke. Humu ndani kuwe na sheria ambaye wanawake zao wafanyeje, wabaki humu ndani, ambao hawajaoa waondoke. Nalo kakataa hataki.
Sikiza nikwambie, hicho ulichokisikia kina ukweli ndani yake na wala sio uongo, kwa sababu nimeamua kufanya hivyo nikiamini yule ndo anaweza akawa chaguo la moyo wangu.
Asnati, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe ndio umeenda kumapproach yule kijana, si ndio? Yaani umemapproach Sarungi. Asnati, hivi unawezaje kutoa lumu kwenye moyo wako ya kumpenda mtu mwingine hali ya kuwa upo na mumeo? Yaani umeolewa afu unampenda mtu mwingine, hivi kweli inawezekanaje? Asnati, umenikosea sana. Unanikosea. Hebu jaribu kujifikiria basi, acha ujinga huo.
Ndoa ndo kitu gani? Yaani nimefanya hivi nikiwa na akili yangu timamu na nikiwa najitambua kitu ambacho nakifanya. Mpaka nimeamua hivi ni kwamba nimekuchoka na sihitaji kuishi na wewe. Hivyo nahitaji talaka yangu.
Sawa. Mimi sina jinsi tena. Kama wewe ndio umeamua hivyo, mimi siwezi kupingana na mawazo yako. Mimi nitakugea hiyo talaka unayoitaka. Lakini nilikuwa naomba unipe muda, kwa sababu inawezekana labda unazungumza hivyo ukiwa bado hujajifikiria. Naomba ujifikirie ndani ya siku hii moja, na mimi nitajifikiria. Alafu baada ya hapo mimi nitafanya maamuzi ya kuandikia hiyo talaka.
Kwani mbona unakuwa sio muelewa? Ambacho sijafikiria mimi kitu gani? Yaani mpaka natoka huko nakuja kudai talaka kwamba mimi sijielewi ninachokifanya. Mpaka nakuja kudai talaka maana yake nimeamua. Nimekaa na nimefikiria. Sasa ninachokwambia, natoka nje. Nikirudi nataka talaka yangu. Sina muda wa kupoteza wa kukupa wewe punguani ambaye sikuhitaji kwenye maisha yangu.
Oh, talaka, talaka, talaka. Unaitaka ya nini? Talaka, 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 Unanitesa wewe. Mapenzi uchizi, lakini mapenzi furaha. Sikujua ni hivi, sikujua bala. Mbona nakosa amani, mbona nakata tamaa? Kwani mapenzi ni nini? Oh, oh. Nipeni, nipeni maana ya mapenzi, maana sijiwezi, siwezi, naumia moyoni, yanauma, yanauma, naumia, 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 naumia.
Hivyo na matatizo gani lakini? Si nimeshakwambia sikutaki hapo.
Wewe vipi wewe? Yaani unaingiaje chumbani kwangu? Yaani hujagonga mlango. Unaingia tu kurupu kurupu, alafu unajua kabisa kwamba mimi nina mke. Wewe vipi?
Bwana, mimi naumbea. Nimeona hata nikigonga hodi nitachelewa. Umbea wenyewe wote utayayuka.
Kwa hiyo umbea wako wewe ndio ukufanye mpaka uingie ndani kwa watu bila hodi?
Mimi naona kama hutaki, kwa hili.
Ah, basi sawa. Niambie ni umbea gani ambao una?
Nakwambia ila sharti hili moja, usinitaje.
Sina shida yoyote, ila nimekuleta hapa nje ili tuzungumze. Mimi nimeshapewa talaka kwa mume wangu. Kwa hiyo kuanzia leo mimi na wewe ni wapenzi.
Kumbe wewe kichaa, una akili. Kwa hiyo kama umedai talaka kwa mumeo unataka nini? Sikia nikwambie, nimeshakwambia siwezi kuwa na wewe. Na ukiendelea kunifuatilia sitaki nitakufanya kitu kibaya.
Sarungi, nimefanya hivyo vyote kwa sababu yako wewe na lazima utambue upendo nilionao kwako. Sijui unanielewa. Kwa hiyo utake usitake, mimi na wewe kuanzia sasa hivi ni wapenzi.
Ah, kwa hiyo unajifanya kichwa maji usikie. Sasa sikiliza, endelea kunifuatilia hivi hivi alafu uone nitakachokufanya. Kenge wewe.
Bwana, nimemkuta mkeo na huyo Sarungi wapo hapo nyuma wanapigana madenda.
Wewe. Yaani umemkuta mke wangu mimi yupo na Sarungi wanakisi.
Ndiyo. Tena kama uamini twende sasa hivi utawakuta hapo hapo nyuma.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi wapo.
Wapo.
Tuondoke.
Unaitaka ya nini? Talaka, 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 talaka. Unanitesa
Kijungu, unafanya nini humu ndani na huyu mwanamke?
Mimi huyu alikuja tu kuniambia kwamba kuna situation ikikuta hapo nje baina yako wewe na Sarungi. Kwa hiyo alikuja kunipa taarifa ili mradi tu mimi nije nione hiyo situation. Hilo umenikosea sana mke wangu. Ulichokifanya huko nje mimi nishakijua tayari.
Mimi nakuuliza habari za humu ndani, unafanya nini na huyu mwanamke? Unaniambia habari za nje. Unafanya nini humu ndani na huyu mwanamke? Ndio nataka unijibu hilo swali.
Sasa nishakuelezea kwamba kaja kunipa taarifa. Au ni kitu gani ambacho wewe unahisi labda huyu kaja kufanya humu ndani?
Oh, kumbe haunijui vizuri eh? Mimi ndio maana kila siku nilikuwa nakudai talaka ili uendelee kuwa huru na mambo yako na mimi niwe huru na mambo yangu. Ndio chanzo cha mimi kudai talaka. Sasa ninachotaka ni talaka yangu na sasa hivi natoka nje. Nikirudi utanitambua.
Sharifa, wewe nenda tu. Mimi mwenyewe nitajua ni jinsi gani ya kumalizana na mke wangu. Kwa hiyo ondoka ili mambo asije yakawa mengi. Wewe vipi? Mbona hutoki sasa?
Sasa ndio umenileta wapi hapa? Yaani ningejua kama umenileta hapa nisingekuja kabisa.
Relax. Sawa? Pia samahani sana sababu nimekuleta hapa bila kukuambia kama hapa nimekuleta. Ukitokijua nimekuleta hapa, nataka nikufanyie kitu, ila nakuomba nipe tu dakika chache niingie hapo nyuma, baadaye nitakuruhusu uondoke.
Yaani mimi siwezi kukusubiri hapa. Labda nikusubiri sehemu nyingine, na hata hivyo siwezi kuendelea kukaa hapa. Naona una msaada kwangu. Kama hivyo basi niondoke zangu.
Hapana. Sawa, ila nakuomba kwa heshima, nakuomba kwa heshima, nipe hiyo dakika mbili tu niende hapo nyuma, kisha nitakuruhusu uondoke.
Sio dakika mbili tena. Yaani kwa ajili yako dakika moja tu nitakusubiri basi.
Bila shaka, usijali. Chap chap. Sawa?
Asnati, hivi unajua mwanaume wako ni mwanaume mshenzi sana? Yaani jitu zima na midevu yote hiyo, unaenda kulala na mtoto mdogo kama huyu? Kweli? Huoni mdogo wangu ni mtoto mdogo sana?
Wewe mdada, kwanza naomba tuheshimiane. Alafu unapozungumza naomba uzungumze vitu ambavyo unahakika navyo. Kwa sababu huyo mdogo wako kuingia huko ndani kwangu mimi sijamuita. Kaja mwenyewe. Na kilichokuwa kinaendelea huko ndani ni tofauti kabisa na hivyo unavyozungumza hapa.
We? Tena naomba unisikilize kwa makini. Mdogo wangu ni mtoto mdogo sana. Na hata wewe unamuona, mdogo wangu hamjui mwanaume yoyote yule. Sasa wewe umeshaingia na mdogo wangu huko ndani, ushamfundisha mambo ya wakubwa ambayo hata hayajui kwenye maisha yake.
Lakini dada, hivyo vitu mnavyovisema hata sio. Mimi humo ndani kuna kitu tu nilienda kuzungumza.
Wewe tena wewe nakuomba unyamaze hivyo hivyo, usije kuongea neno hata moja, kwa sababu nina hasira sana na wewe mpuuzi. Nisije nikafanya kitu ambacho hujawahi kufanywa kwenye maisha yako toka uzaliwe. Kwa hiyo tunapokuwa tunaongea na watu wanapokuwa wanajadili, nyamaza kimya hivyo hivyo. Umenielewa?
Siwezi kunyamaza maana mnanizalilisha. Hicho kitu mnachokiongea tofauti kabisa na mimi nilichoenda kukifanya. Mimi nimeenda kupeleka taarifa kwa tukio nililoliona hapo nje.
Mimi naona sasa hivi hichi kikao kishakufa. Hamna tena pointi za kuzungumza. Naona tutagombana sasa hivi. Kwa hiyo mimi ninachokiomba ni kitu hiki kimoja. Naomba mimi niondoke kwenye kikao chenu. Kama kuna kingine cha ziada mtaniita, alafu nitakuja tutazungumza. Kama hakuna, mimi niondoke zangu.
Aha. Kwa hiyo wewe una kiburi, si ndio? Una kiburi eh? Sasa nimeshaongea na mpenzi wangu. Kaniambia hizi kesi ndogo ndogo humu ndani natakiwa kusuluhisha mimi mwenyewe. Sasa naomba unisikilize. Kuanzia sasa ninavyoongea na wewe, naomba uchukue vitu vyako uondoke. Wewe kama wewe, sijui kama utaondoka na mke wako au utaondoka wewe kama wewe. Ila ninachotaka ni kwamba uondoke ndani ya nyumba yangu.
Mapenzi uchizi, lakini mapenzi furaha. Sikujua ni hivi, sikujua bala. Mbona nakosa amani, mbona nakata tamaa? Kwani mapenzi ni nini? Oh, oh. Nipeni, nipeni maana ya mapenzi, maana sijiwezi, siwezi, naumia moyoni, yanauma, yanauma.
Kwani ulikuwa ndani nalala tu?
Ah, ndugu yangu, siku ya leo ilikuwa ni ngumu sana, kwa hiyo muda wote nimejifungia tu ndani humo, sina cha kufanya.
Ah, basi sawa. Bila kupoteza muda, nilikuwa natoka kazini, nilikuwa nakuja nakutana na shemeji. Kwa kweli nimemwangalia, inaonekana ana mawazo sana, na kama nimekuja hapa sababu wewe ni rafiki yangu na hakuna kitu ambacho unaweza kunificha mimi, na nilitaka uniambie kitu gani haiendeke kati yako wewe na shemeji. Hiyo tu.
Kwanza samahani sana, huyo shemeji yako unayemzungumzia wewe ni yupi?
Ni huyo huyo ambaye mimi namjua.
Kwa hiyo bila shaka utakuwa unamzungumzia Irene.
Yeah.
Ah, sawa. Sasa kuna kitu kidogo hapa katikati kilitokea, kuna msala fulani hivi ulitokea. Alafu kwa jinsi alivyoona aliamini kwamba mimi nimefanya hicho kitendo, ila mimi sikufanya. Na kama unavyojua wanawake wanakuwa na hasira sana za karibu. Baada ya kuona vile akachukua tu maamuzi akaamua kuondoka. Hivi ninavyokuambia najaribu kumpigia simu zangu apokei, nishajaribu kutafuta kila namna kukutana naye ili mradi nizungumze, nimuelezee kwamba kile kilichotokea kwamba hakina ukweli wowote, lakini imeshindikana. Kwa hiyo unaponiona hapa nisijue hata ni kitu gani mimi nilifanya.
Na ndio maana umeona tu nimetulia.
Sababu kwa jinsi nimemuona anaonekana na mawazo sana. Anatembea mnyonge. Pia nimekuja naye, iko hapa nyuma. Na ningependelea tuende tukaongee naye. Sababu akiendelea kwa hiyo hali anaweza kupata pressure, ndugu yangu. Unajua pressure ni magonjwa mbaya sana. Tunaweza tukaenda kwa sababu alinipatia dakika 2 tu.
Unachokizungumza kina ukweli?
Yeah. Bila kupoteza muda, sababu alinipatia tu dakika 2.
Twende basi tusipoteze muda.
Haya tu.
Usitumie upendo wangu kama fimbo, usinitie donda ndugu. Haujui wewe kwangu kama wimbo, wala sio vurugu. Makosa tumeambiwa wanadamu, hata nawe ni mtu tu.
Naomba unisikilize kwanza, nitakuachia.
Basi mpenzi, niweke wazi,
Irene, mimi naomba unisamehe sana kwa hichi ambacho kilichotokea. Najua kwamba una hasira sana na mimi, lakini ukweli ni kwamba mimi sijafanya chochote kile. Wewe mwenyewe unajua mimi ni kiasi gani ninavyokupenda.
usitumie upendo wangu kama fimbo, usinitie donda ndugu.
Siwezi kufanya kitu ambacho unajua kabisa kitaenda kukuumiza. Naomba unipatie nafasi. Alafu kama unaona hauamini hichi ambacho mimi ninachokuambia, tutoke hapa mguu wako mguu wangu tukamfuata yule mwanamke mbele yako, alafu unaona kabisa mimi nitakachomwambia.
Kwa jinsi inavyoonekana, wewe na yule mwanamke mnapendana kwa muda mrefu. So kwa hiyo mimi sina tena thamani kwako.
Irene, niamini kile ambacho mimi ninachokwambia. Unajua vitu vingine hivyo hutakiwi tu kuchukua maamuzi ya ghafla hivi. Hebu angalia, tumechukua muda mrefu sana kutengeneza mahusiano yetu. Kwa nini sasa leo nataka tu muda mchache tu kila kitu kivurugike? Hebu basi jaribu kwanza kutafakari kwenye hichi ambacho mimi ninachokwambia. Let's kama mimi ningekuwa muongo ama nilichokifanya pale kilikuwa kina ukweli ndani yake, basi mimi nisingelisubutu kupoteza muda wangu hivi kukufuatilia wewe kila siku. Hebu basi jaribu hata kuwa na moyo wa huruma basi. Nisikilize na mimi ninachokwambia. Mimi sijafanya kitu chochote kile, niamini.
Nilikuamini sana Sarungi, lakini nimegundua kuwa wewe mwanaume sio mwaminifu katika maisha yangu. Hiyo imenifanya kabisa nijutie kukupenda katika maisha yangu. Nakuomba uniache Sarungi niondoke. Sitaki tena kuendelea na wewe.
Sitaki kudanganya katika hili. Naomba nipatie nafasi mpenzi wangu. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba mimi siwezi kuishi bila wewe. Kwa nini unataka kuchukua?
Yeah. Ulikuwa chaguo langu na nikakupa moyo, nikakuthamini na kukupa roho. We mwaya, we mwaya, sikujua mchanga ni mzito kiloana. Unataka kunifunga kwenye jela yenye laana. Oh, talaka, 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 unaitaka ya nini? Talaka, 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 talaka,
Kiukweli mke wangu, naomba unisamehe sana
unanitesa
kwa kila kitu ambacho mimi nishawahi kukufanyia labda. Ila pia naomba unisamehe sana kwa mimi kung'ang'ania kutokukupa wewe talaka, kwa sababu najua ni kitu ambacho wewe ulikuwa unakimaanisha na ulikuwa unakihitaji kwa muda mrefu sana. Lakini pia nimeamua kuandika hii talaka, sio kwamba mimi sikupendi, wala siujui umuhimu wako kwenye maisha yangu. No. Wewe ni mwanamke ambaye una thamani sana kwenye maisha yangu. Lakini nimeamua kufanya hivi ili mradi tu niweze kukufurahisha mke wangu, uweze kuwa na furaha ambayo ulikuwa unahitaji kwa muda mrefu sana. Hii hapa talaka yako.
Usitumie upendo wangu kama fimbo, usinitie donda ndugu. Haujui wewe kwangu kama wimbo, wala sio vurugu.
Mume wangu,
Makosa tumeambiwa wanadamu,
hutakiwi kuniomba msamaha wewe,
mtu tu,
bali mimi ndo ninayetakiwa nikuombe msamaha,
niweke wazi,
kwa sababu kila kitu kinachoendelea mpaka kufikia katika hii talaka ni upumbavu wangu mimi mwenyewe.
nimejawa upweke.
Nimejiona ni mwanamke mpumbavu sana kwenye haya maisha kwa kushindwa kutambua thamani ya mwanaume ndiye naye ndani. Lakini nimekaa nikafikiria sana, nimetambua kuwa ndo mwanaume sahihi kwenye maisha yangu, hivyo bado nakuhitaji. Naomba unisamehe sana Kijungu. Nahitaji kutengeneza familia na wewe. Bado nahitaji kuijenga familia yetu iweze kuwa imara. Ukiangalia ndoa yetu bado changa sana. Naomba unisamehe.
Mimi mbona nimekusamehe muda mrefu sana mke wangu. Yaani makosa yako ambayo wewe unanifanyia leo, mimi nishakusamehe tangu jana na juzi, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye nakupenda, unajua, na wala siwezi kuhifadhi vitu ambavyo navifanyia, kwa sababu hivyo vitu havina nafasi kwenye moyo wangu. Sijui nikwambie nini, lakini yale matendo ya furaha ambayo tuliyafanya mimi na wewe ndio ambayo yapo moyoni mwangu kwa muda mrefu sana. Haya mengine ambayo unanifanyia mabaya, si ya kuniumiza, mimi kwangu yanakuwa ya kupita tu, yaani hayana nafasi kabisa kwenye moyo wangu. Ila pia mke wangu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa sasa naondoka, na wala sijui huko ninapoenda kuna hatima gani ya maisha yangu, kwa sababu sijui naenda kukaa wapi, sijui naenda kula wapi, sijui naenda kufanya kazi gani. Yaani mimi natoka hapa, mimi kama mimi sibebi hata begi, kwa sababu ili jambo lililotokea lime surprise, yani limeni surprise. Ila ninachokuomba ni kitu kimoja tu, mimi nakuachia kila kitu, kwa sababu wewe najua ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Kwa hiyo siwezi nikaondoka na kitu chochote kile alafu baadaye ukaja kupata tabu. Hilo ni jambo ambalo litaniumiza mimi hata huko niendako. Mimi nikikuacha ukiwa una furaha, hata kama utakosa hela ya kula, lakini pakulala utakuwa napo tu. Mimi acha niondoke, ili mradi tu baba mwenye nyumba na mpenzi wake waweze kufurahi, kwa sababu nimewakosea, unajua. Kwa hiyo acha tu niondoke.
Na kama unataka kuondoka, unaondoka unaenda wapi? Kama utataka kuondoka, basi nitahitaji tuondoke wote. Na kama utachagua kubaki, basi tubaki wote. Kwa sababu unajua maisha yangu mimi hayawezi kwenda bila wewe. Sina kazi, sina kitu chochote. Nimekaa kila siku na kutegemea wewe humu ndani. Kama itawezekana, naomba niongee na mwenye nyumba akusamee, japo tuendelee kuishi wote humu ndani. Na kama atakataa, basi mimi pia nitaamua kukufuata au utakakoenda. Tukaanze upya maisha yetu na tujenge familia upya.
Mimi naona haina haja hata kufanya hivyo. Mimi kwa sasa acha nimwache mwenye nyumba, kwa sababu Nilichomfanyia kweli nimemkosea, unajua. Kwa hiyo acha mimi nikakae hata wiki au mwezi, nikirudi zile hasira zake zitakuwa zimepungua hata angalau kidogo. Nitakapoongea naye nitaongea naye katika hali ya utulivu. Kwa mimi ninachokuomba tu mke wangu ni kulinda kile ambacho mimi nimekuachia. Kama kweli unapenda na mimi, basi naomba uweze kuhudumisha. One day nitarudi. Nitarudi mke wangu, sitaenda kukaa maisha yote huko.
Makosa tumeambiwa wanadamu, hata nawe ni mtu tu. Basi mpenzi, niweke wazi, nifanyeje ili unipokee? Maana naumwa, nimejawa upweke, siwezi, siwezi bila wewe, naomba unisamehe. Siwezi, siwezi bila wewe, oh, mama yangu, oh, mpenzi wangu, siwezi bila wewe, wewe ni kila kitu, wewe ni ngome yangu.
Oh, talaka, talaka, talaka. Unaitaka ya nini? Talaka, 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 talaka.